Msipoongoka na kuwa kama vitoto. Lengo la somo takuwa tunaangalia nani ni mkuu kwa mujibu wa ufalme wa Mungu, kwa sababu kuna tafsiri zilizoko kule nje, lakini kuna tafsiri ya ufalme wa Mungu. Who is the greatest? Nani ni mkuu? Nani atastahili matokeo makubwa? Hilo ndo lengo. Nani atastahili kuinuliwa? Nani atastahili kufanya mambo makubwa na Mungu? Mathayo sura ya 18 mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Nataka tusome kwa sauti moja. Biblia inasemaje? Saa ile wanafunzi wakamwendea Yesu wakisema, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Aha. Akaita mtoto mmoja akamweka katikati yao. Jambo la ajabu sana, Yesu anajibu hili swali kwa namna ya ajabu sana. Angalia namna anavyojibu hili swali kuonyesha nani ni mkuu katika ufalme wa Mungu. Mstari wa 3 kwa sauti kubwa, Biblia inasemaje? Akasema, amin nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Angalia, ni kama vile hili jibu haliendani na alichoulizwa, kwa sababu aliulizwa nani aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Yeye akakileta kitoto kidogo akakiweka mbele yao, katikati yao, alafu cheki jibu analolitoa Bwana Yesu, msipoongoka na kuwa kama, maana kama katoto haka, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Yeye akazungumzia swala la kuingia. Nafikiri focus ya Bwana Yesu ilikuwa kwanza ni kuingia kabla ya kuwa mkuu katika huo ufalme. Alikuwa na focus kwanza kuingia na kupata huo ufalme, lakini akaonyesha standard ya ufalme, akaonyesha hitaji la ufalme wa mbinguni. Listen to me. Akaonyesha viwango vya ufalme, standard, the standard value of the kingdom of God about who is the greatest. Listen to me. Standard ya ufalme wa Mungu kwa habari ya nani ni mkuu. Yesu akaleta mtoto mdogo, katoka dogo. Hawasemi, in fact, tafsiri, nimesoma tafsiri nyingi jana na maana nyingi za kibibilia, haikuwa ni infant, katoka changa sana, ilikuwa ni mtoto tu mdogo, anaweza kuchukua kama umri wa Karis wa nyumbani kwangu, dogo cha namna hiyo. Akakaleta mbele yao, akawaambia kwamba msipoongoka na kuwa kama katoto hamtaingia kwenye ufalme wa mbinguni. Jibu lake maana yake ni nini? Msipokuwa na moyo kama huyu mtoto mdogo hamtakuwa wakuu. Kwa kifupi ni kwamba Yesu anachukulia picha ya mtoto kama standard ya mtu mkuu kwenye ufalme wa mbinguni. Think about that. Ni mstari ambao nimewahi kusoma mara nyingi miaka kadhaa iliyopita na uliingia kwenye moyo wangu kwa namna tofauti sana. Na umenisaidia. Yesu anauchukua moyo wa mtoto kama template. Yesu anaweka mbele yetu moyo wa mtoto kama template, kama cha kujifunzia, cha kutusaidia kujua. Kwa mujibu wa ufalme wa mbinguni, mtu aliye mkuu ni mtu mwenye moyo kama huyu mtoto. Umekuwaza kitu kama hicho? Ni kama vile ni upside down. Ni kama vile juu chini chini juu. Sisi standards zetu hazisemi hivyo. Sisi ni loko duniani. Lakini wa ufalme wa mbinguni wanasema kwamba ukiwa na moyo kama huyu mtoto wewe ni mkuu. Haya. Neno ambalo limebeba maana kubwa kwenye hiyo mistari ni kuongoka. Kuongoka na kuwa kama mtoto. Hilo ndio neno zito sasa. Hilo ndio la kulidiscuss kidogo hapa kwenye introduction. Kuongoka. Amesema msipoongoka. Msipoongoka. Kwa hiyo neno lenye maana kubwa ni kuongoka. Neno lenye uzito kwenye mistari ni kuongoka. Sema kwa sauti, kuongoka. Okay. Nisikilize kwa makini. Maana yake nzuri ni hii hapa. Sikilize kwa makini. Nikupe siri leo. Sikilize kwa makini. Hivi una habari ya kwamba kazi ya kwanza, the primal function of the Holy Spirit to the believer when first he is born again. Kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu kwa mtu aliyeokoka. Unajua kazi yake ya kwanza ni kugeuza moyo wake ukawa kama mtu mchanga. Kama hiyo kitu haikutokea siku umeokoka, ukusaidika. Ndio maana yeye akiingia ndani unaanza kusema Aba, yani Baba. Roho Mtakatifu Akiingia ndani yako siku ya kwanza uliamini, utaanza kuona unakuwa kama katoto. Aba. Unaona moja ya sifa kubwa alionayo watoto, baba akiwepo mara nyingi wao wanaliaje? Baba, baba, amwasikiage? Baba akiwepo nyumbani kesi zote ni baba, kelele zote ni baba, baba, baba. Manake moyo wa mtoto mara nyingi hupenda kusema baba. Ukishakuwa mkubwa, teenager, umeshaota ndevu pale nyumbani ndio unaanza kuona ile neno la kosa nguvu, kwa sababu unaona unajisikia ni baba mle ndani. Vijana wengi ambao ni teenager akishaanza kuota ndevu, akaota ya kwanza anaishika anairefusha. Anaishika ya pili anairefusha. Akishaanza kuota zile ndevu hivi, wanaanza kushangaa jina baba anaanza kosa. Wanaanza kusema mdingi, mzee, mshua. Linaanza kuondoka ndani. Lakini mtoto mdogo, he or she is proud to call father, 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 baba, baba. Hiyo ndio sifa ya mtoto mdogo, anapenda kuita baba kila wakati. Roho Mtakatifu akiingia ndani yako kweli kweli, siku ya kwanza umeamini, jambo la kwanza ambalo atalifanya ni kugeuza huo moyo wako na kufanya ukawa kama mtoto mdogo. Nitakufundisha hapa leo. Hili neno kwenye lugha ya Kiingereza lina maana tofauti sana na maana iliyosema kwenye Kiswahili. Kuongoka maana yake ni kugeuzwa. Nimetumia neno converted au turned. Kwa hiyo kugeuzwa ukawa kama mtoto mdogo. Hiyo ndo function ya kwanza ya Roho Mtakatifu. Unageuzwa na kuwa kama mtoto mdogo. Ni jambo la kwanza ambalo Roho Mtakatifu lazima alifanye kwa maisha ya mtu. Huu ujumbe hutausikia popote na hutasikia mhubiri wote Tanzania au Afrika au duniani amewahi kufundisha. Hutausikia popote. Nenda katafute popote utausikia. Ni jambo Roho Mtakatifu aliniwekea ndani. Ya kwamba Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako, anaugeuza moyo wako, unakuwa kama mtoto. Wewe unafikiri eti unaponitumia message au tuje kwa washirika, unaponitumia message mara nyingi unaniambia Bwana Yesu asifiwe baba, unaendeleaje? That unajua ile hali ya kuwa proud of that, unajisikia kwa kitu. Unajua maana yake nini? Mimi sio baba yako mzazi. Mimi ni mchungaji wako tu. Lakini kuna kitu fulani ndani yako tayari kameshakaa. Unajua ilifika level babangu wa kiroho nilimwona kama babangu mzazi. Unajua nini maana yake? Roho Mtakatifu alipoingia ndani yangu akavunja ile pride. Unajua wanaume wengi distraction kubwa alionayo kwa sababu na yeye ni baba. Na yeye ni baba. Kwa hata ile kutegemea sana, hata kumsikia mwanaume ampiga magoti sema baba, baba, umsikii sana. Umsikii? Wanaume au. Okay. I know it. I know it. Kwa sababu naona najua manake ni unatafuta na hiyo nafasi. Kwa Roho Mtakatifu ufanye kwa kitu cha kwanza kabisa. Bwana Yesu anajaribu kusema kwamba hauwezi kuwa mkuu kwenye ufalme huu isipokuwa umekuwa na moyo kama moyo wa mtoto. Hauwezi kuwa mkuu kwenye ufalme, umekuwa na moyo kama wa mtoto. Sasa ukifikia hiyo level umekuwa mtu mkuu. Haya. Nisikilize kwa makini. Kingine cha kukizingatia, sio kila eneo kwenye Biblia linaonyesha uzuri wa sifa za mtoto. Kuna maeneo kwenye Biblia mengine yanakuonyesha kwamba ukiwa mtoto unakuwa kama mtumwa, lazima utatumikishwa. Kwa kuna maeneo yanakukemea kuwa mtoto, kuna maeneo yakutaki uwe mtoto, lakini ni eneo hili tu pekee, na nitaelezea kwa nini limekuwa hivyo. Kuna siku Paulo aliwahi kusema kitu kwa Wakorintho, Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 20. Ni hii tu peke yake. Usio kafikiri Biblia inatukuza sifa za utoto. Wana mambo mengi sana ambayo yako sawa sawa. Ndugu zangu, msiwe watoto katika akili zenu. Umeona? Kwa hiyo maana yake unazuiwa kuwa mtoto kwenye akili. Lakini Biblia inasema hivi, lakini katika uovu mgeuzwe kuwa watoto wachanga. Surprise. Kwenye uovu mgeuzwe. Muongoke kuwa watoto wachanga kwenye uovu. Tawafundisha leo hapa. Hiyo mgeuzo imetumia neno lile lile, kuongoka. Tafsiri ya Kiingereza inaonyesha kugeuzwa na kuongoka ni jambo lile lile. Ile katika maovu mgeuzwe kwa watoto wachanga. Kuna sifa nyingi za watoto ambazo sio nzuri, ikiwa ni pamoja na kupeperushwa na kila aina ya mafundisho. Ukiwa mtoto unakuwa kama mtumwa. So nataka nielezee eneo peke yake kwa kina na kwa upana ili uelewe pointi yangu haswa ni kitu gani. Kwa nini Yesu alisema hivi, ili uwe mtu mkuu lazima uwe na moyo kama wa mtoto mchanga? Yes, kwa nini? So naomba unisikize kwa makini. Andika hivi, sifa za mtoto ambazo zinaweza kufanya kwa mtu mkuu, na hizi ni za kibibilia kabisa. Mimi nafanyaga utafiti waga, naangalia vitu vingi. So masomo yangu hayatokei tu kwenye Biblia, yanatokea pia kwenye utafiti wa maisha kila siku. Sifa ya kwanza ni unyenyekevu, humility. Ukifanyia kazi hiyo sifa, surely lazima Mungu akuinue, lazima uwe mtu mkuu. Sema amen kama una uhai. Very important. Nisikilize, tunaposema sifa unyenyekevu, nataka uielewe kwa pointi hii hapa, kwa mlengo huu tu ambao nitausema hapa. Tunaposema unyenyekevu maana yake nini? Andika hivi, kutojiona wa thamani machoni pako mwenyewe. Mathayo sura 18 mstari wa 4 na mstari wa 5. Nataka nionyeshe kitu hapa. Nataka mnisomee mstari wa 4 kwa sauti. Biblia inasemaje kwa sauti kubwa? Kila mwenye Biblia ufike hapo na tusome kwa pamoja. Mstari wa 4 Biblia inasemaje kwa sauti moja? Basi yeyote ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyu, ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyu. Biblia inasema kwamba huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Ajinyenyekeshaye kama mtoto huyu. Kiingereza imetumia tafsiri moja nzuri ya kwamba asiyejiona wa thamani machoni pake mwenyewe kama mtoto huyu. Nitawaeleza hapa kitu cha tofauti. Naomba niwaambie kitu. Hivi nafikiri ugomvi ulioko makanisani, ugomvi uliopo kati ya mtu aliyeokoka na aliyeokoka, ubaya ulioko ndani ya watu waliookoka, kutofautiana pakubwa pali ambapo papo ndani ya watu wengi waliookoka, tuna confirm ya kwamba mambo hayo yapo, yanafanya kazi makanisani, yanafanya kazi ndani ya kanisa, yanafanya kazi kwa watumishi wa Mungu, yanafanya kazi kwa washirika wa makanisa mbalimbali. Ugomvi, uadui, wivu, fitina, faraka, uzushi, usuda, vile vitu, kutofautiana kukubwa ndani ya kanisa. Unajua vinatokea wapi vile vitu? Fanya research vizuri, vinatokea wapi? Vile vitu vipo ni kwa sababu watu wengi hujiona wa thamani machoni pao wenyewe. I want to teach you something. Naangalia vizuri. Ukiona mtu ugomvi hauishi na mwenzake, ujue anajiona wa thamani sana machoni pake mwenyewe kiasi ambacho hawezi kuacha ugomvi. Kwa nini alinitukana? Hiyo kwa nini alinitukana ni kutunza status. Kwa heshima yangu huwezi kunitukana. Kwa nini alinifyonza? Ile kwa nini alinifyonza ni kutunza heshima yako binafsi, kwamba huwezi kunifyonza kwa jinsi nilivyo, huwezi kunifyonza. Kwa nini anitukane? Kwa nini aniseme? Kwa nini aniseme? Unajua ni kana kwamba hujawahi kumsema mtu yeyote hapa duniani. Kwa nini aniseme? Kwa nini aniseme vibaya? Ni kutunza status yako. Watu wengi wamekaa na majeraha kwenye moyo kwa sababu wana kiburi. Kiburi kinakufanya utunze status yako. Don't touch me. I know myself, I value myself. Huwezi kutukana mtu kama mimi. Na ukienda kuangalia vizuri, yale mambo yamekonektiwa sana na familia zetu. Yamekonektiwa sana na jamii zetu zilizotukuza, lakini pia na makabila. Niulize swali moja rahisi. Umewahi kumwona mtoto mdogo anajiongelea sana kwamba mimi natoka kwenye familia ina ghorofa kubwa, niangalie nilivyo, ndededede. Huwezi kumkuta mtoto anajiongelea mwenyewe, lakini watu wazima, sisi Wahaya, sisi Wasukuma ni vile, kwa sababu kuna kile kitu kimekaa. Unajua, ndani ya uasi na ndani ya mfumo wa giza wa shetani kuna kiburi automatic. Kipo kila mahali, kipo. Sisi Wanyaturu, sisi Wasukuma, sisi Wachaga, kwenye familia yetu sijafundishwa mimi kudharauliwa, hawezi kunidharau. Watu wengi, nisikilizeni kidogo, watu wengi, hii ndio mioyo alionayo, imewapelekea kuwa na ugomvi sio koma, imewapelekea kuwa na tofauti zisizokoma, imempelekea yule mtu miaka yote yuko vile vile abadilikagi. Unajua alifanikiwa kuokoka, lakini moyo wake hakufanikiwa kugeuzwa siku anaokoka. Ajinyenyekeshaye kama mtoto huyu. Watoto pia hawanaga ujasiri binafsi. Nisikilizeni kwa makini. Watoto hawanaga ujasiri binafsi.
Ajinyenyekeshaye kama mtoto. Haka nawafundisha kitu cha tofauti hapa. Watoto hawanaga ujasiri binafsi, ila watu wazima ndio wana ujasiri binafsi. Hawanaga ujasiri binafsi. Ngoja leo nitawakamata vizuri sana bwana. Leo nitawashika vizuri sana. Ukimtishia mtoto wa mtu aga anasemaje? Nitakusema kwa baba. Ngoja mniangalie vizuri. Ukimtishia anambia, "We, nitakuchapa." Naye anakuambia hivi, "We, we. Nitakusema kwa baba," na kama babake yuko hapo ndo huwezi kumgusa. Kwa maana watoto wategemea baba zao, wanago ujasiri binafsi. Sisi ndo watu wa ngumi. Si tumekuwa hawezi kunitukana. Maana yake nzuri ni kwamba hautegemei kwa baba yako, unajitegemea mwenyewe. Hawezi kunisema mimi, unajitegemea mwenyewe. Mimi bwana waga najifanyia utafiti wa vitu vidogo vidogo sana, na kwa hivyo Mungu ananisaidia sana. Ananisaidia sana. Yesu anasema msipoongoka na kuwa kama hivi vitoto, hamtaurithi ufalme wa Mungu. Maana yake nini? Hamtakuwa wakuu. Mtoto mdogo mtegemea baba yake. Watu wangapi mahali hapa ambao hata kama ukitofautiana tu kidogo na mke wako, wago unaliacha hilo jambo kwa mikono ya Mungu pia kama likifika mahali fulani. Kwa nini wago unalitetea sana? Ni kwa sababu kuna kakitu ndani yako cha kiburi. Kakesi kadogo unakaganda, ni kwa sababu you have that pride in you. You are arrogant kwa kifupi. Acha leo niwaambie vitu vitakavyowasaidia, si ndio msingi? Unataka kuwa na kesho nzuri, unataka kuwa mtu mkuu, uwe na moyo kama mtoto mdogo. Mtoto mdogo anachaga mambo kwa baba yake. Tena kusema kwa mama, tena kusema kwa mama. Maana anategemea sana wazazi. Kujishikilia sheria mkononi, unaanza kubeba mambo yasiyofaa, ni ishara ya kwamba hujageuzwa bado kwenye moyo wako. Ndio, huo ni usahihi wa mambo. Mpo kwenye zone zenu kule, mmetilafiana na mwenzako kidogo, una miezi mitatu sasa hivi bado na hilo jambo, ni kwa sababu moyo wako hujageuzwa bado. Utegemei kwa Mungu. Kwa nini waga uyaache mambo kwenye mikono ya Mungu? Kwa nini unayabeba sana? Una shida ndani ya moyo wako. Naongea na maisha mtu mmoja mahali hapa. Una shida kwenye moyo wako. Mtoto mdogo ni mnyenyekevu. Mnyenyekevu. Wengi sana ni wanyenyekevu. Ifike level ambayo hata kama kuna jambo ambalo lina tofauti, mwache Mungu ndio mhukumu wa haki. Mwache Mungu ashughulikie ile jambo. Hata kama pana tofauti. Listen, nisikilizeni washirika wangu. Hata kama iko kule kazini kwako, mwache Mungu ndiye anayejua kushughulikia mambo. Anasema kisasi ni juu yangu, mimi ni baba, najua kushughulika na mambo. Alafu nisikilizeni kwa makini, Mungu ndiye anayejua mioyo ya watu. Wewe uifahamu hiyo mioyo. Ukigombana na mwenzako, hujui anawaza nini toka siku ile mmegombana. Yamkini siku mmegombana, alirudi mbele za Mungu na kusema, Mungu naomba unisamehe, nimemkosea mwenzangu. Kumbe alitengeneza na Mungu siku nyingi. Unazidi kubeba jambo moyoni. Kumbe mwenzako ameshatengeneza na Mungu. Kwa unavyolibeba vile moyoni, Mungu anakuhold wewe responsible. Anakushughulikia wewe kila siku. Kila siku atakuwa anakushughulikia wewe. Wewe si umejifanya na kiburi, umejifanya unataka kujitetea sana. Ifike level ukitaka kuwa mtu mkuu kwenye ufalme, fika level ambayo unajua kuiachilia mambo kwenye mikono ya baba yako. Likikuzidi usiendelee. Hii ndio namna unakuwa mtu mkuu. Mwangalie jirani yako, mwangalie, mwangalie sana. Mwangalie sana. Mwambie maadamu unaishi. Mwambie tena kwa sauti, mwambie maadamu unaishi utapata wajumbe wa kukukosea, wa kukufanyia mabaya. Mwambie ndio sehemu ya maisha yetu. Yaani katika kila jambo jifunze kuona ya kwamba msaada wangu naupata mahali fulani. Ukiona kuna mambo fulani yanavuka mipaka, na wewe uwe na hiyo kitu moyoni ya kwamba msaada wangu naupata mahali fulani. Kama jinsi ambavyo mtoto anajua msaada wake anaupata kwa baba yake, na wewe ujue msaada wangu juu ya hili naupata mahali fulani. Hekima juu ya hili naipata kwa Mungu. Be dependent. Usipende kuwa independent. Be dependent. Kwenye ufalme wa Mungu hakuna dhana ya kujitegemea, kuna dhana ya kutegemea. Ulipozaliwa mara pili uliwekewa hiyo hali ya kutegemea. You are dependent spirit, not independent spirit. Wewe ni roho inayotegemea, sio roho inayojitegemea. Nimesemaje? Wewe ni roho inayotegemea, sio roho inayojitegemea. Huwezi kujitegemea kwenye maisha. Unategemea msaada kutoka kwa wengine, unategemea msaada kutoka kwa Mungu. Ni muhimu sana.
Kwa hiyo unapoona mwaka ndo tumeuanza hivi, unataka Mungu akusaidie kwenye mambo mengi. Ninakufundisha haya kwa sababu utakwazwa, utakosewa. Don't be too indifferent. Usiwe ile aina ya yule mtu ambaye jambo dogo limetokea unabadilika completely. Maana humtegemei Mungu. Humtegemei Mungu. Very important. Unyenyekevu ni sifa ya watoto wadogo. Unyenyekevu ni sifa ya watoto wadogo. Na nisikilize, hata ukimkamata ukamchapa, waga anafanyaje? Analia, kukuonyesha kwamba yuko chini ya. Lakini akishafikisha miaka 30, mchape uone atalia, atakunja ngumi, hata kama sio za kumpiga babake, za kukwepa, za kutanga ngumi za mzee wake. Iko hivyo. Lakini mtoto mdogo unapomchapa, Biblia inasema hivi, nimpendaye umrudi. Kwa maana mtoto mdogo unaweza kumchapa na akachapika tuseme, na akawa sawa. 12 Waebrania mstari wa 5. Tena mmeyasahau yale maonyo yasemayo nanyi kama kusema na wana, na wana, kama maonyo yanakuja kwa wana kwa sababu wana unyenyekevu ndani yao, kama kusema na wana. Biblia inasema hivi, mwanangu, angalia hapo, mwanangu usidharau marudio ya Bwana. Bwana akikuchapa usidharau, usidharau Bwana anapokurudi. Na Biblia inasema kwamba wala usizimie moyo ukikemewa naye. Ukikemewa usizimie moyo, usikate tamaa baada ya kukemewa. Mniangalie hapa, usikate tamaa baada ya kukemewa. Bwana anapokurudi usidharau wala usikate tamaa. Mstari unaofuata angalia, maana yeye ambaye Bwana ampenda ufanyaje? Lugha nzuri ni kwamba umwadhibu, naye umpiga kila mwana amkubalie. Umpiga, msema kwa sauti, umpiga. Umpiga kila ambaye anamkubali. Maanake ukiona Mungu akupigi, ujue kuna namna fulani una changamoto. Mstari unaofuata ni kwa ajili ya kurudiwa mwastahimili Mungu awatendea kama wana. Unaporudiwa unafanyiwa kama mwana. Maana ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye? Basi kama mkiwa hamna kurudiwa, ambako ni fungu la wote, kurudiwa ni fungu la wote, ndipo mmekuwa wana wa haramu, wala sio wana wa halali. Sikiliza, usipokemewa, usiporudiwa, usipoonywa, wewe ni mwana wa haramu, sio halali. Wote wa halali walionywa, walichapwa, walirudiwa kwa kifupi. Kwa sifa ya kwanza ni unyenyekevu. Jambo la pili, sifa ya pili ya watoto ambao ukiwa nayo hiyo, kwa kweli utakuwa mtu mkuu. Utakuwa mtu mkuu. Wewe umsome tu Petro, ukamfurahia Petro. Wale watu walikuwa na moyo tofauti sana. Tu anakemewa mbele ya wenzake alafu yuko sawa. Mara nyingi iko hivi, mshirika anaweza kuwa anakuheshimu kwa heshima kali sana, njoo mkemee siku moja. Paka na heshima yake inabadilika mbele ya macho yako, unamuona kabisa. Hata ukiwa unafundisha anaangalia pembeni, amen, anakumind manake. Na waangaliaga, nikimwangalia najua kuna shida hapa. Mara chache sana unamkemea mtu alafu kisha mkemea unaona mabadiliko kama ya miezi na ni wiki 3 mfululizo, anajikaza. Sitaki kuona umefurahi. Tabia ukemea kemea mbele za watu sipendi. Ndio huyo mshirika maana yake ndicho anachokimaanisha, unajua. Ndivyo alivyo. Yaani hapa sasa hivi tuna upendo mwingi mimi na wewe, lakini siku nikukemee, ondoa ujinga wako hapo. Hivi hivi mchungaji anihitaji mimi mjinga? Mama yangu hajawahi kuniita mimi mjinga. Baba yangu hajawahi kuniita mimi, hata mwalimu wangu wa shule ya msingi. Yeye ni nani eti kwangu mpaka niite hivi? Unajua wakati mwingine kuna mambo yanatokaga kwenye vinywa vyetu, maneno yakitoka haliwezi kurudi. Linakuwa ni sehemu ya kumwadhibu mtu ili Mungu aangalie kiwango chake cha kiburi kimefikia wapi. Kinashuka bado kiko pale pale. Ndio maana huwezi kunichagulia aina ya fimbo ya kuchapa wewe. Hauwezi. Baba akitaka kuchapa vizuri lazima akachague fimbo mwenyewe. Huwezi kunichagulia maneno ya kusema nao ili uwe mnyenyekevu. Huwezi. Na mimi mwenyewe siwezi kukuchagulia. Kuna wakati mwingine anatoka kwenye kinywa changu. Mungu anakuwa ameliweka hilo ili kusaidia wewe. Mimi nimefanyia majaribio mengi na Mungu. Najua mengi sana. Lakini Mungu alinisaidia.
Mbili, moyo wa kujifunza. Mtoto Bwana ana sifa remarkable character, ni moyo wa kujifunza, teachable spirit. Teachable spirit. Mtoto ana moyo wa kujifunza. Moyo wa kujifunza ni sifa ya pili. Siku zote mtoto ana moyo wa kujifunza, ana moyo wa kujifunza. Nataka tu discuss jambo hapa na tuafikiane. Naomba mniangalie kidogo, na mimi nimeshaandika, niangalie kidogo. Nazungumzia moyo wa kujifunza. Hivi unafikiri ni kitu gani ambacho kinamfanya mtu akue kwa kasi sana? Niambie mwalimu. Ni kitu gani kinamfanya mtu akue kwa kasi sana? Kwa kasi sana. Yaani Baba John, kitu gani kinamfanya mtu akue kwa kasi sana? Ni moyo wa kujifunza. Sure, I tell you. Ndio kinamfanya akue kwa kasi sana. Angalia, mtoto anajua hajui. Kwa wale ambao umewahi kumbeba mwanao na kwenda naye mjini, cheki maswali anayokuuliza. Baba, hii ni nini? Huyu ni nani? Hiki ni kitu gani? Hapa ni wapi? Mbona wanafanya hivi? Anakuonyesha kwamba sijui, nataka kujua. They have that remarkable character. Nikitembeaga na wanangu mpaka kuna siku nawaambia, haya mwanangu ndio. Baba, hii ndo nani? Naambia ndio hiyo. Unajibu mpaka unaacha kujibu. Kwa sababu wana hiyo shauku ya kujifunza, wana moyo wa kujifunza. They have that appetite, not only hunger. Hunger. They have appetite, wana hamu ya kujifunza kila wakati. Anakuja mgeni, akija mgeni, wasema baba, huyu ni nani? Aliyekuja hapa, huyu ni nani? Okay, mara nyingi nikiwaletea zawadi wakati nimetoka mjini, wanaambia baba, kuna nini hapo ndani? Wana appetite ya kujifunza. Wana moyo wa tofauti sana watoto. Angalia. Wanajua waelewi mambo kwa usahihi, ndio maana wanauliza maswali mengi. Angalia kitabu iko cha Mathayo sura ya 18 mstari wa 3. Naomba niwasomee kwa tafsiri ya TPT, The Passion Translation. The Passion Translation. TPT inasema hivi, learn this well, TPT, The Passion Translation, kwenye hiyo mstari wa 3 sura ya 18 Mathayo. Learn this well, unless you dramatically, anatumia neno gumu sana la Kiingereza, you dramatically change your way of thinking and become teachable like little children, you will never be able to enter in. Anatumia neno gumu, unless you dramatically change your way of thinking. Wajua dramatically manake ni kubadilika kwa namna ya ajabu, dramatically kwa ukubwa. Unless you dramatically change your way of thinking and become teachable like children. Maana yake ni kwamba children, they are teachable. Watoto wadogo wana sifa ya kufundishwa, wana sifa ya kufundishika, wanapenda kufundishwa. Mwanangu Faith huwa ananiambia, baba nifundishe sasa kuandika, nifundishe sasa kuandika. Sasa inabidi nitafute muda nianze kumfundisha kuchora hizo moja, mbili, nifundishe kuandika. They have that appetite, wana appetite. Unaona kuwa kwa speed. Nisikilizeni, hii ni sifa ya watu wakuu. Huwezi kuwa mtu mkuu kwenye haya maisha kama una moyo wa kufundishika. Moja ya kitu ambacho utajidanganya ni ile status ya kuonyesha kwamba najua, alafu mtu huyu hana status ya kunifundisha. Na hata kama akifundisha hutaki kuonyesha kwamba anakufundisha. Unajua kuna jambo moja, kuwa na kitu moyoni mwako ya kwamba huyu mtu hawezi kunifundisha. Na hata kama akikufundisha na ukajua amekufundisha umesaidika, wako unakataa kuonyesha kwamba amekufundisha. That is pride. Mtoto, she is proud or he is proud of her or his madam. Hivi unajua watoto wanapenda sana walimu wao. Yeah, they are very proud. Tena we baba ukija ukamwambia hivi, hapo unaandike, atakwambia madam ametuambia tuandike hivi. Na si tu kwamba wanapenda kujifunza, wapenda wanaowafundisha. Watoto ndivyo walivyo. Watu wakuu wana huu moyo. Ukikosa moyo, umefeli kuwa mtu mkuu. Pride is killable. Kiburi kinaua sana. Lakini mtu mnyenyekevu siku zote anahitaji kufundishwa. Ndio maana nimejifunza kwenye maisha yangu ya kwamba ninapokuwa na mtu ambaye amenizidi, mtu ambaye ana experience pana zaidi yangu, waga siongei sana. Alafu nimejifunza ya kwamba napoongea nitaacha kuongea haraka. Nimejifunza kujifunza, nimejifunza kujifunza mpaka na watu ambao wanajifunza kwa chini yangu.
Kwa sababu mtu mwenye moyo wa mtoto siku zote anapenda kujifunza. Kutoka sura 18 mstari wa 19 hadi mstari wa 24, sikiliza vile ninachokisema. Sikiliza sasa neno langu, nitakupa shauri. Angalia Yefta, tena mtu ambaye sio Mwisraeli, anamshauri Musa. Na Mungu na awe pamoja nawe wewe, na uwe wewe kwa ajili ya watu mbele za Mungu, nawe umletee Mungu maneno yao. Mstari wa 20, utawafundisha zile amri na sheria, nao utawaonyesha njia ambayo inawapasa kuiendea na kazi ambayo inawapasa kuifanya. 21, zaidi ya hayo, ujipatie katika watu hawa watu walio na uwezo, wenye kumcha Mungu, watu wa kweli, wenye kuchukia mapato ya dhalimu, ukaweke juu yao wawe wakuu wa maelfu, wakuu wa mamia, wakuu wa 50, wakuu wa 10. Mstari wa 23, kwamba utafanya jambo hili na Mungu akikuagiza hivyo, basi utaweza kusimama wewe na watu hao wote, na watakwenda pamoja nao kwa amani. Mstari wa 24, Musa akasikia neno la mkwewe, akafanya yote aliyokuwa amemwambia. That is a remarkable spirit. Mchungaji wa watu zaidi ya milioni 2 akasikia neno alafu akafanya kama alivyoambiwa. Nisikilizeni kwa makini. Huyu ni Musa, anaongoza kundi kubwa la watu kutoka Misri wanaelekea kwenye kesho zao za baraka ambaye ni Kanaani. Listen to me. Yuko nao. Kuna wakati nafika, kwa sababu unajua wale watu wanatofautiana, wanagombana. Sasa kuna wakati lazima waweke kambi mahali, wakae pale, waweke kambi, wakae pale ili asikie kesi ya mtu mmoja baada ya mwingine. Asikie kesi ya mtu mmoja baada ya mwingine. Alafu ndio waendelee na safari. Angalau kupunguza migongano iliyoko ndani ya kundi, ndio muendelee na safari. Alikuwa na uwezo wa kukaa asubuhi, kutoka asubuhi mpaka jioni, anaamua kesi zao. Baba mkwe wake Yethro akaja akamwona anavyofanya, akasema no way, kuna mambo kadhaa yatatokea. Nisikilizeni kwa makini, kuna mambo kadhaa yatatokea kwa huyu ndugu. Atamwacha mwanangu mjane huyu. Jambo la kwanza, hii kitu ya kukaa kuanzia asubuhi mpaka jioni unasikiliza watu, utakufa kabla ya muda wako. Sio sifa nzuri ya kiongozi. Na akashangaa kwamba mpaka na ile kesi ya kugombania sufuria yuko pale anaiamua, mpaka kesi ya kwamba huyu ni kuku wangu, huyu ni wa kwako, wote ni weusi. Musa yuko pale anasikia hiyo kesi, akaangalia akasema this is not right. Huyu jamaa kwa kufanya hivi atakufa mapema. Jambo jingine aliloliona Yethro ilikuwa ni hekima. Unafikiri ni baada ya Yethro kutoa sadaka, alipotoa sadaka kwa Mungu ndio akapata hiyo hekima ya kumsaidia. Sababu hapo ukiangalia juu alitoa sadaka. Alipotoa sadaka nafikiri kuna spiritual portal, kuna kitu fulani kilifunguka kwenye ulimwengu wa roho kumwelekeza mambo ya kufanya. Na Musa ni mtu wa roho, alijua huyu jamaa amedaka rohoni huyu, kwa sababu alitoa sadaka. Mnisikie kwa makini. Akasema kingine, akaendelea na hii staili ya kuamua watu kuanzia asubuhi mpaka jioni, watachelewa kwenda kule mahali wanataka kwenda. Hii ni delay. Huku ni kucheleweshwa na kuchelewa, itasababisha stagnation na delay. Alafu kingine itasababisha makwazo, kwa sababu hataweza kumaliza watu wote hawa. Atafanya wachache, wengine watashindwa kufanya. Ndio unaona akaja na hii hekima. Alafu akamfundisha Musa. Unajua iko hivi, watu wengi wana hii mentality ya kidunia kule. Mtu akishapanda juu kwenye maisha hawezi kufundishwa. Alafu mtu akishapanda kwenye maisha juu hawezi kufundishika. Wanaume wengi ambao wameua ndoa ni wale wasiofundishwa na wasiofundishika. Yaani unajua kinachofanya Musa uvunje ndoa ni kwa sababu una moyo wa baba yako mzazi. Una moyo wa wazee wa nyumbani kwenu, una moyo wa Mungu. Moyo wa Mungu ni kama moyo wa mtoto. Baba zako walikuwa wanaamini hivi, mwanamke hawezi kunifundisha. Mwanamke ataniambia nini? Mimi ndo baba kwenye nyumba, mimi ndo nalisha, mimi ndo natunza, mimi ndo navalisha, mimi ndo nalipa kodi humu. Kama unaweza kuongea, lipa kodi na wewe. Ndio maana wanaume wengi hutumia lugha za kikatili. Kwa sababu nini? Hawataki kufundishwa, hutumia lugha za kikatili. Nitakuwa wewe mwanamke. Kwa nini nasema vile? Ni pride iko ndani. Yaani manake si tu kwamba nakulisha huko ndani yangu mimi kukuua. Pride. Listen to me. Uona mtu mkuu kama huyu, huu ndio moyo wa watu wakuu kufundishika. Nisikilize, anaweza kufuata mwenzako kanisani ambaye anaweza siwe amekuwa sana kiroho. Nenda akakwambia hivi, brother, ili jambo sio zuri. Yamkini muda huo ndio yeye amenasa maombi ya rohoni, alikuwa amekaa vizuri. Akaipanda, mimi brother sio nzuri.
Kuna mshirika wangu mmoja alifuatwa na mshirika mwenzake kanisani. Mbona huji kanisani? Unajua alichomjibu? Alimwambia hivi, nisikilize madam, mimi nimekuwa kiroho. Nimekuwa kiroho. Juzi hapa mwenzake anamwambia bwana sikuoni kanisa. Kwa upendo, kwa sababu alikuwa amempenda. Unajua washirika wageni wanawapenda. Siku kwako unakuja kanisani alikupendaga. Sasa leo hakuoni kanisani, anavyokuuliza ni kutokea kwenye upendo. Unajua alichomjibu? Akamjibu, akamwambia hivi, nisikilize, mimi nimekuwa kiroho. Huwezi kunifuatilia mimi dada. Nimeshakuwa kiroho mimi, najielewa. Lakini una akili ndogo, kwa sababu kwa nini huji kanisani? Yeah. Una shida mahali, kwa nini huji kanisani? Nikagundua aliyekuwa anamuuliza ni kwa sababu unajua kuna washirika, kuna watu na watu hapa kanisani. Kuna mwingine anaacha kuja kanisani kwa sababu nimechagua mshirika mgeni kumzidi yeye, nikamchagua kwa shasi. Yesu hajamchagua. Kutoka siku ile hana amani na kanisa. Sasa huyu ambaye nimemchagua akaenda kumuuliza, ndo kesi inaanzia hapo. Tena wewe ndo sikupendi, yani wewe una kiherehere. Light ungejua moyo wangu unasemaje. Alafu check, ndo mchungaji wa kanisa fulani kapata huyo mshirika. Tutafika tu. Ndo kapata huyo mshirika na anamshukuru Mungu kwa jinsi alipopata huyo mshirika. Tutafika tu. Lakini sijui kama tutafika mbinguni. Kutoka sura 32, nenda mbele kidogo. Mstari wa 11, 32 mstari wa 11. Musa akamsihi sana Bwana Mungu wake na kusema, Bwana, kwa nini hasira zako kuwaka juu ya watu wako ulioleta kutoka nchi ya Misri kwa uwezo mkuu na kwa mkono wenye nguvu? Kwa nini Wamisri kunena wakisema, amewatoa kwa kuwatenda uovu ili apate kuwaua milimani na kuwaondoa watoke juu ya uso wa nchi? Geuka katika hasira yako kali, ugairi uovu huu ulionao juu ya watu wako. Ugairi maana yake ugeuke, geuza huo uovu. Sio kwamba Mungu ni mwovu, hilo jambo baya ambalo alikuwa Mungu amenikusudia. Aya. Mstari wa 14, nataka umuone Bwana, Bwana, Bwana. Ndio huyo Bwana ndiye anayekuambia usipoongoka na kuwa kama mtoto mdogo. Huwezi. Waachie wengine kuwa wakuu. Angalia mstari wa 14, tusome kwa sauti. Biblia inasemaje? Bwana akaugairi ule uovu aliosema ya kwamba atawatendea watu wake. Bwana akagairi. Mwanadamu amemshauri Mungu, Mungu akageuka asemaje? Ah, nimetubu. Sitaua watu wangu tena. Unaelewa ya kwamba iko ambacho kinakwambia kwamba nitafika mbali kwenye maisha kinakudanganya, isipokuwa umejua hii. Bwana kagairi, Bwana kagairi, Bwana kagairi. Kuna wanawake mahali hapa ambao mume wako akikukosoa tu kitu kidogo, unasimamia status hiyo. Mimi ndo nimeamua hivi. Mimi ndo nimewaza hivi. Kwa hiyo kesho nakwambia hivi, ulifanya hili jambo na sijafanya kwa sababu moyoni ukupenda. Mke wako akikwambia mwili unapataga moto. Yaani sijui kwa, lakini mimi kwa kweli, mimi mke wangu akiniambia tuna mazungumzo kidogo mume wangu. Da, naanza kwanza nimekosea wapi Mungu? Naanza kutafakari njia zangu zote. Alafu naenda pale nimejiandaa kujibu maswali na kupangua maswali. Tusikilize, sisi ambao tunajifahamu tuna ndoa za baraka, ndoa wakati tunapata hiyo shida. Ile wewe Idi Amin unajijua. Sasa kuna watu kanisani ma Idi Amin. Mke wake akimwambia hivi, tuna mazungumzo baadaye, zungumza sasa hivi nikusikie. Najua kabisa uliolewa na Idi Amin. Hitler. Pole sana, endelea kumwombea. Kuna watu ambao wanayo shida. Huwezi kumfundisha kwa sababu wewe ni boss, huwezi kufundishwa. That is pride, utafika mbali. Nisikize kwa makini. Ukifundishwa useme ya kwamba nilikuwa najua, wakati moyoni mwako unajua ulikuwa hujui. Cha mambo ya ajabu. Unataka kuwa mtu mkuu. Wangapi wanataka kuwa watu wakuu? Uwe na moyo wa kujifunza. Pastor James Kaleko alikuwa ananichekesha, ananiambia hivi, mwanae mmoja siku moja akamfuata yule wa kwanza. Unajua mwanae akamwambiaje? Akamwambia mamake hivi, wewe na mwenzako na mazungumzo na ninyi.
Mama anasema hivi, mama akasema ni akamfuata mume wake anatetemeka. Mwanangu ananiambia wewe na mwenzako na mazungumzo na nini? Pastor James, ninamwamini yule mwanaume. Pastor James ni mwanaume hasa. Akaambia mke wake twende. Kwa akaenda kukaa mezani. Nataka niwaonyeshe watu wakuu wenye ndoa za baraka. Mnanisikia kina Hitler, tulia. Leo nitoe moyo wa Hitler. Akaenda pale. Mwingine angemfyetua kofi moja mtu angezimia pale. Lakini wakaenda wakakaa chini. Unajua alichowaambia? Ninyi hivi hamwezi kuongea na wadogo zangu mpaka muwapige? Kuna ulazima wa kuwapiga? Hamwezi hata kuzungumza nao. Zungumza nao kwanza, alafu utaangalia wasipobadilika na unawapiga. Alafu akamwambia hivi, nisubirini hapo hapo. Naenda kuwaambia wale wako chumbani kwamba waache ujanja ujanja. Na nyie mwache kuwapiga. Akawacha pale akaenda chumbani. Alipoenda chumbani akawaambia madogo, mwache, mkiambiwa kitu na mama na baba unafanya. Kajama kana umri wa miaka 10 nafikiri. 8. 8 kuelekea 10. Kwa hiyo akaja na madogo, madogo wakaja nao wanaogopa, wananyatanyata hivi. Amewakemea chumbani. Akamwambia njoni hapa msiogope. Kawakalisha mezani. Afu akamwambia hivi, afu akasema hivi, nikimaliza kuzungumza na ninyi nawaombea wote. Ndio Pastor James akanyosha mkono. Pastor James akanyosha mkono. Akasema na mimi naomba nipewe nafasi ya kuongea. Bas, ndio Pastor James baba aanze kuongea vizuri sasa. Alivyoongea ndio mtoto akaelewa, yeye ndo akawabariki Pastor James, yeye ndo akawaombea. Huyo ndo mwanaume. Yaani mimi haikuwa ni coincidence kulelewa na Pastor James kwa eneo la ndoa. Yule jamaa na moyo. Mimi najifahamu nimetokea Singida. Yamkini nifanye zoezi kwa mdogo wangu, ningemchukua mdodo na mdomo wake nikamchukua nikamleta. Umesemaje? Lakini ile siku Pastor James ameniambia kile kitu, kuna kitu kiliingia kwenye moyo wangu cha tofauti sana. Akasema what a heart, what a man. Sema huyu ni mwanaume. Ambia Mungu, give me this heart. Akanyosha mkono. Sema naomba na mimi nipewe nafasi ya kuongea. Nisikilize kwa makini. Ile kitu kwamba huwezi kufundishwa na mfanyakazi wake, ndio wengi imeua biashara. Anakwambia hii bidhaa haiuzwi, wewe waga huko hapo unasema hivi, hii hapa ndo nzuri. Issue haipo kwenye nzuri, issue ni kwamba anakwambia haiuziki. Wewe ni boss. Ukiona mtu kafika juu, ujue ana moyo. Na moyo wa kujifunza. Mke wake akamwambia hivi, mme wangu, huo taratibu wa kukaa na simu mpaka saa 7 utakuua. Najua nachokifanya. Hujui unachokifanya. Hata akili yako inakuonyesha ni ndogo. Ndio maana Mungu amekupa huyo msaidizi akusaidie. Mke wake akuita akakwambia hivi, mume wangu umeacha kuomba. Sisi wanaume hatuombagi. Sasa kuna wakati ukisema jambo kwa mke wako anamwambia hili ni jinga kabisa. Samahani lakini. Yaani kama uliwahi kumjibu mke wako hivyo ndio siku alijua wewe ni mjinga. Kwa sababu anajua kila mtu mwenye akili kwa Biblia aliomba. Musa ana akili aliomba. Daniel ana akili aliomba. Ibrahim ana akili aliomba. Unaona sasa? Listen to me. Yaani ni muhimu sana. Hiki kitu kitakusaidia. Unapaswa kuwa na teachable spirit. Mtu ndiye nitakayemwangalia mwenye moyo uliopondeka, atemekaye asikiapo. Yamkini mtoto wenu mdogo amekaa amewaangalia, mnagombanaga kwenye vitu visivyo na maana. Hapo akaja akamwambiaje, mama wewe sio unaongea, ujue ni Mungu amezungumza hapo. Acha kuongea, Mungu amezungumza hapo. Akamwambia nitoke hapa wewe. Hey, dada, siku hizi nashauri eh? Anakuona ile mama linakuwa halina akili, unaona? Dada, siku hizi naona unajua kuongea. Mtu wako anakupunguzia IQ. Anasema huyu mama hapa ndio maana anamtesa baba. Lakini ile siku ungesema hivi, sawa mwanangu nimekuelewa, kakae sasa ukacheze. Anajua umeelewa. Listen to me, usipokuwa na huu moyo, kesho na kesho kutwa mtoto alipaswa kuokoa na mauti, ila kwa sababu ya kiburi ulicho nacho utakufa. Yeah, I tell you. I tell you.
Atakwambia kitu utakielewa, kumbe ni Mungu yuko pale anazungumza. Teachable spirit, moyo wa kufundishwa na kufundishika. Je, nikuulize swali moja rahisi. Kwa mtu ambaye amekufanyia mabaya, umejisikia kuchukia ndani, kesho akija kukufundisha utakubali kufundishika? Nataka moyo wa mtoto mdogo. Mtoto mdogo unamchapa leo, ukimchapa leo, alafu kesho imagine mtoto mdogo na mwalimu. Mwalimu anamchapa leo, anamchapa analia, lakini kesho anambia sema ah, ah, tena kuruka ah, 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 ah. Mpende Bwana Mungu wako moyo wako wote. Ila unajua ingekuwa mwalimu huyo anafundisha watu wazima, akimchapa sema ah, unajua nimesema Umesikia? Jambo linalofuata, shauku ya kujifunza. Shauku ya kujifunza ni jambo la tatu. Hiyo ni sifa ya watoto wadogo, shauku ya kujifunza. Moyo wa kujifunza na shauku ya kujifunza ni vitu viwili tofauti. Moyo wa kujifunza ni hali ya moyo wako ambaye inaruhusu kujifunza. Shauku ya kujifunza ni kitu kingine pia. Unataka shauku ya kujifunza. Watoto kwa shauku hiyo imewapelekea kuongea haraka, kutambaa, kutembea, kusoma na kuandika. Imagine ndani ya mwaka mmoja, ndani ya mwaka mmoja mtoto ameweza kuongea, ameweza kusema baba, ameweza kutambaa, ameweza kutembea, stage zote ameshazifanyia kazi ndani ya mwaka mmoja, kwa sababu ya shauku ya kujifunza. Haachi kujifunza kwenye kutembea. Yaani imagine anafanya zote multidimensional. Anajifunza kushika, anajifunza kutambaa, anajifunza kuongea, vyote anafanya kwa wakati mmoja. Appetite inamfanya ndani ya mwaka mzima anakuwa kwa spidi hiyo. Lakini kuna watu kanisani, ana mwaka mzima kanisani, lakini bado amelala, bado amelala hivi hivi. Kwa ukimgeuza hivi analala hivi, arudi tena. Ukimleta hapa anaishia hapo. Ukimgeuza hivi utamkuta hapo. Jiangalie wewe na nafsi yako, utakuta umejisaidia hapo hapo. Ya, kuna watu mko mahali hapa ndivyo mlivyo, mwaka mzima kanisani umelala hapo hapo, kugeuze. Lakini kuna wenzako toka mwaka huo, toka mwaka umeanza mpaka hapo walipofikia, wanatambaa, wanatembea, hawataki kuwa hapo walipo. They make a move. Thank you Jesus. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini, hiyo ndo hamu, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Watu wadogo wana shauku ya kujifunza. They have that appetite, wana appetite. Na leo kuwafundisha kwamba tukisema appetite tunazungumzia capacity. Wana hiyo capacity ndani ya kutafuta kujifunza kila wakati. Ndio maana wanakuwa kwa speed. Haujui kuomba mpaka leo ni kwa sababu huna huo moyo, huna hiyo shauku. Yes, huna shauku hata ya kuomba. Uko mpaka hapa leo unaomba dakika ngapi? 5. Huna shauku ya kuomba. Huna shauku ya kuomba. Umefunga siku ngapi kwa mwaka huu? Siku 10. Huna shauku. Chochote ambacho una shauku nacho huwezi kukifanya. Ndio shida watu walionayo. Kukosa shauku ndio kuna kufanya usiwe na matokeo kwenye hilo jambo. Utakuwa na matokeo kwenye maombi, utakuwa na matokeo kwenye sadaka, kwa sababu huna shauku ya kukuza utoaji wako. Huna shauku ya kuja kwenye ibada za katikati ya wiki. Huna shauku. Ndio maana hukui kwa speed ambayo tunaitaka, kwa sababu you don't have that appetite. Lakini angalia, wanaokulia wokovu kwa sababu wanatamani maziwa ya akili. Haya, so nisikilize, kinachofanya mtoto mdogo atoke kwenye kulala kitandani tena akiwa hawezi kujigeuza mpaka kuweza kutembea ndani ya miezi 9 ni shauku. Nisikilize, ni shauku ya kunyonya maziwa ya mama mpaka mara 7 kwa siku. Hachoki ziwa la mama. Haya, kinachofanya Wakristo wengi kuwa na tabia za kitoto mpaka leo wanajisaidia, mpaka leo wanacheulia watu. Shangaa umembeba mtoto hivi anakucheulia mgongo wote. Hiyo stage waga inanichosha sana. Umebeba mtoto vizuri, umevaa nguo nzuri, unashangaa amekucheulia. Ndivyo mlivyo. Umebebwa na mwenzako hivi, unashangaa umemcheulia. Umemsema vibaya.
Haya, kulialia hovyo. Hamjaja kuniona. Kuna mshirika wangu mmoja hapa ameondoka kanisani tena kwa hasira kali mno. Very determined, ametuchukia. Kwa sababu mimi na mama tujaenda kumuona na tulikuwa kwa mchakato wa kwenda kumuona. Yes. Amekasirika, haji kanisani tena. Tunamwombea. Bwana atamleta, amechukia. Alafu unajua kwa nini amechukia? Kwa sababu watu wa dini fulani walienda kumuona. Alipoona sisi tumechelewa, akasema hawa si ndio wenyewe sasa. Hawa si ndio wenyewe. Mchungaji gani huyu? Peleka huko. Alafu siku anaenda kufanyia operation, nilimwombea nikamshirikisha meza ya Bwana. Nguvu za giza zikatoka. Yamkini hata kusaidiwa na Mungu huko ni kwa sababu ulianza na Mungu hapo. Akanichukia mimi kwa sababu sikwenda kumuona, akiwa amesahau alfa ya kuingia kwa ile jambo nilimwombea. Haya bwana, shauku ya kujifunza. Mimi kuna mambo watu wanayafanya, nikimwangalia nasema okay, yani maisha yako mengi sana mbele. Utaona practical point ya maisha, utaiona. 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 Nani anaelewa ninachokisema? Umeshapata point. Yesu hakuwa anafanya bahati mbaya kusema msipoongoka na kuwa kama watoto wachanga. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 13. Kuna mtu mmoja wa ajabu sana anaitwa Paulo. Anaenda kufa. Yaani Paulo mara hii ameshakamatwa na mara hii anauawa. Mara hii na anajua anakufa. Ukiangalia mstari wa 7 anasema ameanza kumiminwa. Anasema mwenyewe kabisa mstari wa 7. Ameshamaliza kazi. Anasema mwenyewe mstari wa 7. Lakini mstari wa 13 anasemaje? Na vile vitabu hasa vile vya ngozi uniletee vitabu vya ngozi afu unaenda kufa. Shauku ya kujifunza ni vitabu vya ngozi viletwe afu unaenda kufa. Mstari wa 7 umeshaaga. Ama tayari unaenda kufa. Alafu anataka kuletea vitabu vya ngozi. Anapoteza vitabu sasa Paulo, ila anataka asome. Mwishoni mwishoni. Watu mpaka kwenye kumiminwa kwao. Wanamimina huko wanasoma. Imagine Paulo anamimina huko anasoma. Anaacha kabisa yani. Umekosa uisha huko ya kujifunza, huwezi kwenda mbali. I tell you. Haya, kwa mfano, mtu amekaa hapa kanisani miaka yote, hata hajajifunza nini maana ya sifa. Kwa hiyo tunapokaa hapa na kumsifu Mungu, yeye yuko tu anaangalia pembeni hivi. Unamwona kabisa kano, mtu wa mwilini kabisa, unaona kabisa moyo wake upo kwenye hili jambo, sababu hajajifunza. Unakosa huu moyo na hutaenda mbali. Yaani utaona wenzako ambao wana mimi na mioyo yao. Utakuta mtu huko mahali hapa tunamwabudu Mungu, katikati ya kuabudu unafuata mkojo wako huyu mpaka leo. Mpaka leo katikati ya kuabudu unafuata mkojo. Mkojo unakwambia hivi, nyuma geuka, mbele tembea. Tayari uko chooni. Alafu kingine mwili unakwambiaje? Hebu mpigie yule mtu aliyekupigia wakati uko ibadani. Kwa wakati nakuja kutoka ndani, una wenzako na mwabudu Mungu. Toka mpaka lini utakuwa na hiyo tabia ya utoto? Mpaka lini? Jaribu kuwaza hivi. Nyesi mnanishangaa. Jaribu kuwaza hivi. Nimehubiri, naambia jamani kidogo, naomba kidogo, naomba kidogo. Najisikia mkojo. Naomba utarudi kanisani Jumapili hapa. Utarudi kanisani. Tena itakuwa ni habari ya mwaka. Mpaka kwenye magazeti itaenda, mchungaji bado na mkojo madhabahuni aenda. Ila sisi ni marobot, hatunaga mkojo. Samahani, sisi ni marobot, simafahamu sisi ni marobot. Au unatoka automatic unaenda chooni. Sikiliza, kuna wakati unajibana. Na nataka niongee na ninyi ili mjue kwamba na mimi ni mwanadamu kama ninyi. Kuna wakati unajibana. Yeah. Hivi nyinyi hamjui kwamba kuna wakati kabisa tumbo linakubana hapa. Unajibana hapa kuna kuendesha kabisa. Lakini uko hapo unaambia pokea baraka ya Mungu kwa jina la Yesu. Alafu unamwambia mwili wewe kwa jina la Yesu. Kuna wakati tumbo limekubana, ukisema unatamka baraka, unasikia tumbo limekubana, limekushika. Ila tuko hapo. Kwa nini ukuagi? Katikati ya kuabudu unaenda kupokea simu nje, hata kama wewe ni mgeni, hata kwa akili yako haikwambia kwamba niko kwenye jambo special sana. 4, Mwepesi kuachilia pale anapofanyiwa mabaya. Huyu ni mtoto, ni mwepesi kuachilia pale anapofanyiwa mabaya. Ni mwepesi kuachilia pale anapofanyiwa mabaya. Nyewe ni mashahidi, unampiga mtoto sasa hivi, alafu dakika mbili mbele mnacheka pamoja. Anakuita daddy, daddy. Eh? Wanagombana na mwenzake, dakika mbili mbele wanacheza na mwenzake. Nyewe mwanaki kitu. Unaona kabisa Yesu hakuwa anafanya coincidence. Mwepesi kuachilia anapofanyiwa mabaya. Aya, waraka wa kwanza wa Petro sura 5 mstari wa 5 hadi mstari wa 7. Ndo hapa nakwambia hivi, katika maovu mgeuzo kwa watu wachanga. Ndo hapo sasa. Hawajui kubebelea mambo. Hawajui. Kuzira hawajui watoto. Kuzira, yani yote maneno hata hawajui. Kuzira hawajui. Ndio maana katika Biblia inasema hivi, katika maovu mgeuzo kwa watu wachanga. Nisaidie kufungua kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5 hadi mstari wa 7. Tusome kwa sauti. Biblia inasemaje? Vivyo hivyo ninyi vijana watini wazee. Alafu naam, ninyi nyote kanisani jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana. Nasema kwa maana, kwa sababu Mungu wapinga wenye kiburi. Alafu Biblia inasema wapa neema wanyenyekevu. Sasa msikilize mstari wa 6, nataka niwafundishe kitu hapo. Nyenyekeeni basi, nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Mnisomee mstari wa 7 kwa sauti kubwa. Biblia inasemaje? Huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Kila jicho linitazame, niwafundishe kitu. Kila jicho linitazame, niwafundishe kitu. Tunaelewa kwamba fadhaa ni mambo ya moyoni, si ni sawa? Si ni sawa? Ni mambo ya moyoni. Ulifanyiwa vibaya, chuki, vitu kama vile. Hizo ni fadhaa, ni mambo yanayoumiza moyo kwa kifupi. Inaposema hivi, nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari ili awakweze, maana yake nini? Maana nzuri ya kunyenyekea kwa hiyo context ni hii: unapomtwika fadhaa zako ndo kunyenyekea. Kila mtu anitazame tena, usishushe kichwa chini, nitazame juu. Inasema hivi, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari ili awakweze, awapandishe kwa wakati wake, huku mki. Kwa maanake maana nzuri ya kunyenyekea chini ya mkono wa Bwana ni kumtwika yeye fadhaa zetu. Unapokuwa na jambo halijakaa vizuri moyoni, ukamtwika yeye hizo fadhaa, ukasema Mungu fulani aliniumiza, haikuwa sawa sawa, ila nakutwika wewe hizi fadhaa, ndio namna nzuri ya kibibilia kunyenyekea chini ya mkono wa Bwana ulio hodari. Unajaribu kusema kitu gani? Kisasi ni juu yako, wewe ndio utakayelipa kisasi. Unapomtwika Bwana fadhaa, ndio namna nzuri ya kunyenyekea. Na unapofanya vile, anakukweza kwa wakati wake, anakupandisha na kufanya kuwa mkuu. Very simple. Hakuna na maana nyingine ya kunyenyekea chini ya mkono wa Bwana. Ndio hii imesemwa hapa, kumtwika fadhaa. Nisikilize sasa. Una jambo limekaa ambalo haliko sawa sawa kwenye moyo wako. Unapomwambia Bwana Yesu, hili jambo hapana, siwezi kulibeba, na kutwika wewe kuanzia sasa. Kuna mtu alifanya kitu kibaya, na kutwika kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Unapomtwika ndo namna ya kunyenyekea. Yaani maana yake hutaweza kwa nguvu zako kubaka up ya mambo, ila unanyenyekea chini ya mkono wa Mungu ambaye yeye ndio anayeweza kushughulika na lile jambo. Unapofanya vile, Mungu anahesabu kwamba ni unyenyekevu, na kwa sababu ni unyenyekevu anakukweza. Ndio maana kukwezwa ni jambo la ndani kwa ndani, sio la nje, ni la chini kwa chini, huwezi kuliona. Utashangaa tu, mbona huyu mtu anapanda, anapandaje? Ni kwa sababu anajua kunyenyekea chini ya mkono wa Bwana, alafu anakwezwa na Mungu mwenyewe. Msipoongoka na kuwa kama watoto, hamta urithi ufalme wa Mungu. Msipoongoka na kuwa kama watoto wadogo, hamtakuwa wakuu. Kwa hiyo maana yake nimekupa sifa nne. Sifa ya kwanza nimesema unyenyekevu, right? Hello? Alafu sifa ya pili kwa sauti, moyo wa kujifunza, teachable spirit. Sifa ya tatu kwa sauti, shauku ya kujifunza, appetite. Alafu sifa ya nne, urahisi wa kuachilia mambo mabaya. Urahisi wa kuachilia pale unapofanyiwa mambo mabaya. Nisikilize, Yesu ndo akawajibu akawaambia hivi, ukitaka kuwa mkuu kwenye ufalme huu unapaswa kuwa na hivi vinne. Anamuuliza nani mkuu kwenye ufalme huu? Akaletea mtoto mdogo. Anajaribu kuambia kitu gani? Moja, muwe wanyenyekevu. Mbili, muwe na moyo wa kujifunza. Tatu, muwe na shauku ya kujifunza. Nne, muwe mnaachilia. Yeye ndo template. Yuko pale msalabani. Imagine anafanyiwa mabaya pale pale msalabani, alafu anaachilia pale pale msalabani. Bwana wasamehe kwa sababu hawajui wanalolifanya. Pale pale anaachilia, pale pale akubebelea hilo jambo, pale pale anawachilia.
Kana kakitu moyoni unakakaa, kana kufanya usirukeruke mbele za Mungu kwa uhuru, kana kufanya usiimbe kanisani vizuri, kana kufanya usiombe, kana kufanya usije ibadani, mambo ya watoto, mambo ya kienyeji kabisa ambayo yatakufanya kwa mtu wa kawaida. Lakini ukishakuwa na moyo kama mtoto mdogo, utakuja mahali hapo umekosewa kidogo, dakika mbili mbele umeshasahau. Uko sawa na yule mtu. Pokea huo moyo kwa jina la Yesu. Pokea huo moyo kwa jina la Yesu. Weka mikono yako miwili juu. Mungu akugeuze kwenye ibada hii. Tunapoanza huu mwaka 2025 kama tulivyoanza siku 4 zilizopita, Mungu akuthibitishie huu moyo kama wa mtoto mdogo. Mungu aweke unyenyekevu ndani ya moyo wako kwa jina la Yesu. Mungu aweke moyo wa kujifunza ndani yako kwa jina la Yesu.